Nasema kuna tambarare katika jina la Yesu. Wewe utapumzika katika jina la Yesu, utapumzika katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Aha, nikuulize swali, umejua ya kwamba leo ni Sunday ya mwisho ya mwezi wa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mwambie umejua ya kwamba leo ni Sunday ya mwisho ya mwezi wa 10. Mwambie tena, umejua ya kwamba tuko mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, hilo linakwambia nini? Kama mwezi inaweza fika kikomo, Francis, hata shida yake inaweza fika kikomo. Nasema kama mwezi inaweza fika mwisho, hata matatizo yako yanaweza fika mwisho. Kama mwezi inaweza fika kikomo, hata changamoto yake inaweza fika kikomo katika jina la Yesu. Na jinsi ambavyo tuko katika mwisho wa mwezi wa 10, natangaza katika jina la Yesu, iwe mwisho wa machozi yako, iwe mwisho wa magonjwa yako, iwe mwisho wa kilio chako, iwe mwisho wa huzuni yako, iwe mwisho wa matatizo yako, iwe mwisho wa changamoto yako, iwe mwisho wa aibu yako, iwe mwisho wa kushutumiwa kwako katika jina la Yesu. Wewe ambaye umetangatanga kwa muda, ninatangaza iwe mwisho, ninatangaza iwe mwisho, iwe mwisho ya kutangatanga, iwe mwisho ya mahangaiko, iwe mwisho ya kukataliwa, iwe mwisho ya machozi, iwe mwisho wa aibu katika jina la Yesu. Na ninatangaza mwanzo wa baraka yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza mwanzo wa kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza mwanzo wa afya yako kwa jina la Yesu. Kuna uwezekano maidia umepanda milima ya magonjwa kwa muda mrefu, ukibadilisha madaktari, lakini na ujumbe leo ya kwamba hiyo shida ifike mwisho kwa jina la Yesu, hilo tatizo ifike kikomo kwa jina la Yesu. Bwana akupe mwanzo mpya. Ya. Bwana akupe mwanzo mpya. Jehova akupe mwanzo mpya katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Salimia waleba, mwambie upokee mwanzo mpya. Mwambie pokea mwanzo mpya. Mwambie shida yako ifike mwisho. Hayo machozi ya siriri yafike mwisho. Hayo mahangaiko yafike mwisho. Umejipigania kwa muda, my brother, leo ifike mwisho kwa jina la Yesu. Leo ifike mwisho katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Inua mkono wako useme haleluya. Haya, inua mkono wako useme haleluya. Bado sioni mikono ya watu wenye imani. Inua mikono yako useme haleluya. Unaweza pigia Yesu makofi mazuri na hiyo mikono yako, kwa ishara ya kwamba tunaamini kila anachozungumza nasi katika jina la Yesu. Nasema hiyo mwisho wa tatizo lako, iwe mwisho wa changamoto yako, iwe mwisho wa shida zako, iwe mwisho wa aibu yako katika jina la Yesu. Bwana kupe mwanzo mpya. Nasema Bwana kupe mwanzo mpya. Nasema Bwana kupe mwanzo mpya. Iwe katika huduma, pokea mwanzo mpya. Iwe katika ndoa, pokea mwanzo mpya. Iwe katika kazi, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Machozi yanaweza fika kikomo na furaha ikatake over katika jina la Yesu. Oh my God, nasema furaha itake over katika jina la Yesu. Amani itake over katika jina la Yesu. Afya itake over, pokea katika jina la Yesu. Afya itake over. Makalabasandoriamando. Salimia jirani yako, mwambie leo tunazibomoa madhabahu za mateso. Mwambie leo tunazibomoa madhabahu za mateso. Mwambie leo ni kuzibomoa madhabahu za mateso. Hiyo kweli naisikia vizuri. Ninakuombea leo kila madhabahu ambazo zimetengenezwa kinyume na maisha yako, ili zisababishe mateso, ili zisababishe mng'ang'ano, ili zisababishe changamoto, machozi na kilio, leo zivunjike katika jina la Yesu. Nasema leo zivunjike kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote ambayo imeleta hasara katika kazi ya mikono yako na familia yako, ninatangaza kwa jina la Bwana zivunjike leo katika jina la Yesu. Zibomolewe leo katika jina la Yesu. Zibomolewe leo kwa jina la Yesu. Hizi zinaweza vunjika.
Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza vunjika. Hizi madhabahu zimeleta hasara, zimeleta mateso. Unajua wengine wao wanasema ni kama eti oh, sisi tulizaliwa hivyo. Sikia nikwambie maidia, haujazaliwa hivyo. Ni uongo ya Ibilisi. Haujazaliwa hivyo, ni ujanja ya shetani. Kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili ya maisha yako na kitatokea leo katika jina la Yesu. Nasema kitatokea leo katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Ah, shauti haleluya! Sema ninapokea, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Sikia nikwambie, nataka nikupe ruhusa hii. Ukiona mwenye umekaa karibu na wewe ni kama nakusumbua, unaweza hama. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hama, lakini kama ni wapati na usihame. Wewe anasema kwamba tutahama wakati ule. Sasa wakati ule haujafika, wewe tu kaa ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. So kama unaandika topic ni kuzibomoa madhabahu za mateso, kuzibomoa madhabahu za mateso katika jina la Yesu. Sasa angalia, tuanzie hapa. Madhabahu ni nini? Nini maana ya madhabahu ama nini kazi ya madhabahu? Nataka tuanzie hapo ili unielewe na unifuate vizuri. Sasa nilikuwa naangalia katika Biblia Francis, neno madhabahu limeandikwa 300, limeandikwa mara 363. Neno madhabahu limeandikwa kwa Biblia mara 363 na tuko na karibu vitabu za Biblia ni 66. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hili neno ni kama linajirudia kwa kitabu kimoja karibu zaidi ya mara nne. Sema amina. Sasa nilipokuwa naangalia neno hili nikaona, oh, kumbe si kitu cha kupuuzia. Oh my God. Huyu Maia amekuja ibadani, mumupigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Wise man, wewe umefanya mpango huu. Hey. Aya, ya, ya, ya. Niombe tena tumupee Yesu utukufu wa makofi mazuri na shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Sasa imagine kama Maya anaweza kuja ibada na wewe unalala Jumapili, imagine. Hey, hii nayo imenimaliza. Hii inakuonyesha kwamba iko jambo jipya Mungu analifanya. Kuna jambo jipya Mungu analifanya katika jina la Yesu. Sasa neno madhabahu nilikuwa nakwambia kwa Biblia limeandikwa mara 363. Inamaanisha nini? Si kitu ya kupuuzia, bali ni kitu ya kufikiria kwa ajili yake. So, kama linaweza andikwa kwa wingi namna hiyo, inamaanisha lina umuhimu wake katika maisha yetu sisi tunayesoma neno hili la Mungu katika jina la Yesu. Sasa nini maana ya madhabahu au nini maana ya nguvu ya madhabahu? Jambo la kwanza, madhabahu ni mahali popote ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutania. Madhabahu ni mahali popote ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutania. Na kungojea uandike. Madhabahu ni mahali popote ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinapatania ama vinakutania. Sasa baada ya kujua ya kwamba ni mahali popote ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinapatania, inamaanisha madhabahu inaweza kuwa chini ya mti, inaweza kuwa ndani ya nyumba, inaweza kuwa nje ya nyumba, inaweza kuwa kwa barabara, inaweza kuwa kwa uwanja, wala mahali popote. So long as pale mahali kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa asili vinakutania. Jina la Bwana libarikiwe. That is why ukiangalia wengine upande ule mwingine wa Ibilisi, unaweza pata madhabahu yao yako kwa hizi.
Yako mahali ambapo ndizi imepandwa ama yako chini ya mti. Wengine unapata yako baharini, wengine unapata madhabahu yao yako kwa kamoto fulani, au unajipata madhabahu yao yanatembea ndani ya mtu fulani, sababu kuna watu wanatembea na ni madhabahu ndani yao, kwa sababu ndani yao wametengenezwa wakabebeshwa ile miungu au uungu wa kiungu. Sasa inategemea, that is why nakwambia madhabahu mahali popote ilipo, kila ambacho inafanya ni kuunganisha ulimwengu wa kiungu na ulimwengu wa kibinadamu. Jina la Bwana libarikiwe. That is why saa hii tunaona jinsi ambavyo tumeangalia hivi. Ukimwambia mtu ya kwamba angalia nyuma hadi ibada iishe, atakwambia pastor, yaani yeye ni uchawi gani? Kwa sababu gani? Yeye katika kuiangalia madhabahu haya ndipo roho yake na roho wa Mungu zinaunganika, ndipo mbingu na yeye wanaunganika katika jina la Yesu. Sasa kama Bufuraha ni mahali ambapo ulimwengu na roho, ulimwengu wa roho unaunganika na ulimwengu wa mwili, inamaanisha mahali hapa ni mahali pa kuangalia sana. Kwa sababu gani? Chochote kinachotokea binadamu hakizaliwi katika mwili, kinazaliwa katika roho. Chochote kinachofanyikia maisha yako hakizaliwi katika mwili, kinazaliwa katika roho. Sasa kama kinazaliwa katika roho, na haya ndiyo maeneo ambayo yanaunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, inamaanisha maeneo haya ni maeneo ya kuangalia sana na tujue ni nini natokea hapa kwa ajili yetu na vizazi vyetu katika jina la Yesu. Nataka niambie mtu katika ibada hii, wengi umekuwa disconnected kwa muda na ulimwengu wa roho. Leo katika ujumbe huu utaunganika na mbingu tena katika jina la Yesu. Kipawa chako kitaunganika na mbingu tena katika jina la Yesu, kwa sababu tumeyakimbilia madhabahu yaliye na uwezo ya kuunganisha binadamu wa kawaida na ulimwengu wa roho. Hata kama umekuwa disconnected kwa muda, leo hii utaunganika tena katika jina la Yesu. Natangaza muunganiko kwa wale ambao mmekuwa disconnected, natangaza muunganiko katika jina la Yesu. Mawazo yako, roho yako, nafsi yako, mwili wako na vipawa vyako viunganike tena na ulimwengu wa kimbingu katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Ah, pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. So nina imani ya kwamba Pastor Eliza unanielewa. Ni madhabahu tu ndipo mahali mwili wa mwanadamu ama maisha ya kibinadamu inaunganika na maisha ya kiroho. Sasa wakati tunasema ya kwamba wewe ni roho ndani ya mwili, jua ya kwamba unaweza kuwa roho ndani ya mwili, lakini hauna muunganiko na Mungu aliyekuumba, hauna muunganiko na Mungu aliye na mawazo mazuri juu yako. Sasa ukipoteza yale maunganiko, unapoteza kile ambacho Mungu amekipanga wala kukikusudia kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Basi leo utaunganika tena kwa jina la Yesu. Nasema utaunganika tena kwa jina la Yesu. Nasema unaunganika tena katika jina la Yesu. Kama madhabahu haya, hiyo ndiyo kazi yake. Ninatangaza kutoka juu ya madhabahu haya, uunganike tena katika jina la Yesu. Mawazo yako yaunganike na Mungu wako tena, kipawa chako kiunganike na nguvu za Bwana tena, maisha yako yaunganike na Bwana tena katika jina la Yesu. Wengi tumekuwa disconnected, but today ninatangaza connection ya Roho Mtakatifu wa Bwana kutoka juu ya madhabahu haya akuunganishe tena katika jina la Yesu. Anasema katika John 15 ya kwamba mtu, ya kwamba tawi haliwezi likazaa bila kuunganika na mti, na wengi tumekuwa disconnected kutoka katika mzabibu. Ninatangaza kwa neema ya Bwana, acha Roho Mtakatifu na nguvu zake na uwezo wake akuunganishe tena katika jina la Yesu, akuunganishe tena katika jina la Yesu. Miongoni mwa matawi yatanyauka, wewe hautanyauka, unaunganika tena. Kipawa chako hakitanyauka, kinaunganika tena. Duka lako halitanyauka, linaunganika tena katika jina la Yesu Kristo. Natangaza muunganiko katika jina la Yesu. Salimia jirani yako.
Mwambie wewe umekatwa ukitolewa wapi? Mwambie leo unaunganika, leo unaunganika katika jina la Yesu. Kuna watu hapa ambao unapata ya kwamba hapo kwa wakati ambazo naweza sema zimepita, mumekuwa watumishi wa Mungu wa hali ya hatari, ambao mpaka shetani anakuogopa, lakini tangu umefanya ile ama ukafanya ile nyingine, ile utumishi imekuwa disconnected. Ninamuomba Bwana akuunganishe tena katika jina la Yesu, akuunganishe tena katika jina la Yesu. So wakati wowote sobi unakuja katika madhabahu, elewa jambo moja, unakuja kujiunganisha na ulimwengu wa roho. Unakuja kuunganisha maisha yako na ulimwengu wa roho. Unakuja kuunganisha uzao wako na ulimwengu wa roho. Unakuja kuunganisha familia yako na ulimwengu wa roho. Unakuja kuunganisha kazi ya mikono yako na ulimwengu wa roho. So hata kama ulikuwa umepoteza uwezo fulani wa kukusaidia mambo ya faulu, nina imani katika ibada hii ya kwamba ile uwezo ulioupoteza, kwa sababu naunganika tena na Bwana, inarudi juu yako kwa jina la Yesu. Inarudi juu ya kazi yako kwa jina la Yesu. Inarudi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Wenye kutunga wimbo bado mtatunga, wenye kumtumikia Bwana bado mtatumika, wenye kusafu Bwana bado mtamsafu, kwa sababu leo kuna muunganiko wa kiungu ambao unaachiliwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama shetani alikuwa amefurahia akiona ndoto zako zikizama, akiona maono yako yakizama, nataka nikwambie leo kuna kilio katika kambi ya maadui, sababu aliyekuwa amezama anaokolewa na Bwana tena, aliyekuwa amezama anaokolewa na Bwana tena katika jina la Yesu. Ndoto zako hazitazama, maono yako hayatazama, huduma yako haitazama, ndoa yako haitazama, kama jinsi Yesu alimwokoa Petro katika bahari, akuokoe leo kwa jina la Yesu, akuokoe leo kwa jina la Yesu. Familia yako iokolewe, kazi yako iokolewe, afya yako iokolewe katika jina la Yesu. Ninatangaza leo kila mkono ambaye umepewa ajenda ya kukuzamisha haina nguvu kuliko mkono wa Bwana. Ninatangaza kwa mkono wa Bwana, wewe uokolewe katika jina la Yesu. Ala kazando, sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Uokolewe katika jina la Yesu. Bwana akuokoe. Bwana akuokoe. Nasema Bwana akuokoe. Usizame kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa hayakuzamishi. Hiyo vita haitakuzamisha. Hiyo milima haitakuzamisha. Unaokolewa na unawekwa kwenye tambarare katika jina la Yesu. Sema amen. Ambia your neighbor ya kwamba mimi nimeokolewa. Mwambie jirani yako ya kwamba mimi naokolewa. Mwambie sizami. Miongoni mwa wenye wanazama mimi siko, katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili kuhusu madhabahu. Jambo la pili kuhusu madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo viumbe wasio na mwili hushuka. Madhabahu ni mahali ambapo viumbe visivyo na mwili vinashuka ili vipewe nguvu. Ni mahali ambapo viumbe visivyo na mwili vinashuka ili vipewe nguvu na mamlaka ya kutenda kazi katika viumbe vyenye mwili. Narudia, madhabahuni ni mahali ambapo viumbe visivyo na mwili vinatoka ili vipewe nguvu, ili vipewe nguvu, vinashuka ili vipewe nguvu, ili vipewe nguvu na ruhusa ya kutenda kazi katika viumbe vyenye mwili. Mimi nafikiri hata nisiporudia hiyo tumeielewa. Madhabahuni, mama Samani, ni mahali ambapo viumbe visivyo na mwili vinashuka, vinarani kwa madhabahu, havirandi kwa barabara tu, vinarandi kwa madhabahu ili vipewe nguvu na viruhusiwe viende kufanya kazi katika maisha ya viumbe vilivyo na mwili. Sasa wakati tunasema viumbe visivyo na mwili, tunazungumzia malaika, tunazungumzia serafi, tunazungumzia kerubi na wengine. Sasa wanashuka kwa madhabahu ili wapewe nguvu na authority waweze kutenda kazi katika maisha ya viumbe vyenye mwili. Sasa hili tunalipata tu kwa madhabahu. That is why nataka nikwambie hata kwa ibada hii hatuko peke yetu. Kuna viumbe ambavyo havinaga mwili na wameshuka hapa ili watende kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna malaika, kuna maserafi, kuna makerubi, kuna wazee 24 ambao wanakusanyika na sisi ili wapewe uwezo na ruhusa wa kutenda kazi katika maisha ya watu wenye mwili. Swali ni kwa nini malaika watende kazi katika maisha ya watu wenye mwili? Ni kwa sababu kuna mambo katika maisha yetu kwa nguvu ya binadamu hayawezi yakawezekana, hayawezi yakafanyika, hayawezi yakatendeka. Yanahitaji supernatural power, yanahitaji uwezo wa kiungu. That is why Mungu kwa kukuja kwake anatumia malaika ili watende kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. Na katika ibada hii wenda kuna jambo ambalo umelitazama ukaona ni tata kwako, ukaona ni ngumu kwako, litatendeka katika jina la Yesu, litafanyika katika jina la Yesu. Hata kama huo mradi ukiutazama ukuogopesha, kuna viumbe ambao hawavangi mwili, lakini wanatendaka kazi katika maisha ya wenye mwili. Watafanya kazi katika maisha yako ili ufanyikiwe, watafanya kazi katika maisha yako ili ufike mahali ambapo unastahili kufika katika jina la Yesu. Hiyo ugonjwa upone leo, kwa sababu kuna malaika wa uponyaji ambao wanaponyanga watu. Umesikia tu kwa taarifa, leo yaone yakitendeka kwako katika jina la Yesu, yatendeke kwako kwa jina la Yesu. So yanatendeka my dear. So inatokea tu kwa madhabahu. Angalia nikusomea andiko hili nikusaidie. Luka Mtakatifu chapter 1 verse 10 to 13. Luka Mtakatifu chapter 1 verse 10 to 13. Akalabasando. Ah, Dani, kama unaweza chukua microphone pia mwenye anaweza kusomea Kiswahili. Luka Mtakatifu chapter 1 verse 10 to 13. Amos na kuna Kiswahili ama wengine naona wako na Kiswahili. Watusomee hili andiko. Oh, shekalabasando liamando. Ni mahali ambapo viumbe visivyo na mwili vinashuka ili vipewe ruhusa na uwezo wa kutenda kazi katika maisha ya wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia ushuhuda mwingi. Nimesikia ushuhuda mwingi wa malaika. Nimesikia ushuhuda mwingi. Wanashuka ili watende kazi. So acha nijisomea, kuna shida. Neno la Mungu katika Luka chapter 1 verse 10 linasema ya kwamba na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Unifuate vizuri, makutano ya watu yalikuwa yakisali nje, si ndani ya kanisa, masaa ya kufukiza uvumba. Neno la Mungu 11 linasema akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Huyu ni nani? Huyu ni baba wa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yohana. Neno la Mungu linasema alipokuwa anafukiza uvumba na masaa yake ya kufukiza uvumba, na watu walikuwa nje wakingojea kile kitakachotokea. Neno la Mungu linasema na malaika wa Bwana akamtokea wapi? Kwa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe.
Malaika wa Bwana akamtokea wapi? Kwa madhabahu. Angalia sasa, mwenye anatokewa na kile kiumbe ambacho hakina mwili lakini kinatumia walio na mwili ni nani? Ni baba wa Yohana ambaye kwa ujana wake wote hadi uzee wake hajawahi pata mtoto. Kwa njia nyingine tungesema ingekuwa ni Sahi Francis ameingia kwa madaktari kama wote, akiwauliza tatizo langu ni gani, akiwauliza shida ya mke wangu ni gani, akiwauliza manabii nilirogwa na nani, akiuliza wasanii wamuangalie waone shida yake. Lakini angalia, baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, baada ya kutangatanga kwa muda mrefu, baada ya kutumia nguvu kwa muda mrefu, baada ya kutumia uwezo kwa muda mrefu, siku moja tu ambayo Bwana hakumuandaa, anapatana na kiumbe cha rohoni. Wapi? Madhabahuni. Ninamwomba Bwana katika ibada ya leo, katika shida ambazo umetangatanga nazo kwa muda mrefu, Bwana awe jibu katika shida hiyo, katika jina la Yesu. Bwana awe suluhu katika changamoto hiyo, katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema akapatana na malaika wapi? Kwa madhabahu. Salimia jirani yako, mwambie hata leo upatane na malaika kwa madhabahu. Mwambie upatane na malaika kwa madhabahu. Kumbe kuna siku tu ya kupatana na malaika wapi? Kwa madhabahu. Sasa huyu mtu wa Mungu hakujua ni Jumapili ya kwanza ya mwezi au ni Jumapili ya mwisho wa mwezi. That is why wale ambao mnapendaga kukosa ibada, Mungu awasaidie. Haujui ni siku gani ya kutembelewa kwako, haujui ni siku gani ya muujiza wako, haujui ni siku gani ambaye Bwana amejiandaa ili aweze kupatana na tatizo lako. Lakini ninamwamini Bwana leo ya kwamba siku yako ni leo kwa jina la Yesu. Siku ya familia yako ni leo kwa jina la Yesu. Hautarudi jinsi ambavyo umekuja. Lazima maisha yabadilike kwa jina la Yesu. Lazima tabu ziondolewe katika jina la Yesu, kwa sababu umekimbilia madhabahu ambaye Bwana anaweza shuka akanena na akatenda katika maisha ya watu katika jina la Yesu. Kama kuna watu watatendewa, hata wewe uwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Watoto wako wawe miongoni mwao katika jina la Yesu. Familia yako iwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Sema amina. Aya ya ya, sema amina. Nasema itendeke katika jina la Yesu, itendeke katika jina la Yesu. Angalia, huyu mtu wa Mungu amepambana kwa muda akitafuta msaada wa ndoa yake, lakini atukuzwe Kristo. Neno la Mungu linasema iwe yeye iwe mke wake, wote walikuwa wacha Mungu, wote walikuwa wacha Mungu. Sasa inamaanisha nini? Waliamini ya kwamba hata kama sio leo, kesho itatokea. Waliamini ya kwamba hata kama si mwezi huu, mwezi ujao litafanyika. Waliamini ndani ya mioyo yao kwamba hata kama inaweza chukua muda, nina imani ya kwamba itafanyika tu katika jina la Yesu. Nataka nitangazie mtu katika ibada hii, wenda tatizo lako limechukua muda, kwa Bwana yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. Malaika wa Bwana namuuliza mke wa Ibrahimu, akamwambia kwamba je, ni jambo gani lisilowezekana kwa Bwana? Ni jambo gani lisilowezekana kwa Bwana? Nimekuja kukwambia leo, yasiyowezekana kwa wanadamu, Bwana anayaweza katika jina la Yesu. Bwana anayaweza na yatatokea kwako kwa jina la Yesu. Nasema yatatokea kwako kwa jina la Yesu. Nasikia ameni ya Pastor Joy. Mungu akutendee mama. Yatatokea kwako kwa jina la Yesu. Sasa verse 11 anasema akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Verse 12, Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamuingia. Verse 13, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Salimia mwenzako mwambie usiogope. Mwambie mwingine usiogope. Kuna wengine katika uwepo kama huu anasikia tu akae nje.
Kuna wengine katika uwepo kama huu ni anakumbusha kuanua nguo. Kuna wengine katika uwepo kama huu ni anakumbusha kuandika message kwa anko yake na ako kanisani. Ninakuombea katika jina la Yesu, hiyo uoga ya uwepo wa Bwana ikuondokee katika jina la Yesu, ikuondokee katika jina la Yesu, kwa sababu katika uwepo ndipo mambo yanatatuliwa, katika uwepo ndio matatizo yanapata suluhu, katika uwepo ndio changamoto zinaondolewa, katika uwepo ndiyo milima inashushwa chini na inafanyika tambarare, katika uwepo ndiyo mabonde yanajazwa. Anasema katika Luka 3:5-6 ya kwamba mabonde yatajazwa na milima itashushwa, na palipo kwaruzwa patatengenezwa, na palipobomolewa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona utukufu wa Bwana. Ninatarajia mwezi wa 11 watu washuhudie baraka yako, watu washuhudie ushindi wa watoto wako, watu washuhudie kibali cha huduma yako, watu washuhudie faida ya kazi ya mikono yako, watu washuhudie safari zako zikienda katika jina la Yesu. Ninatangazia mtu katika ibada ya leo, uone mkono wa Bwana, uishuhudie baraka ya Bwana, ushuhudie kibali cha Bwana, uishuhudie neema ya Bwana katika jina la Yesu. Maidia, umetembea na ushuhuda ya watu kwa muda. Hii sio wakati ya kushuhudia watu, ni wakati ya kushuhudia matendo ya Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Salimia jirani yako mwambie ushuhudie matendo ya Bwana katika maisha yako. Many people unatembea na ushuhuda ya watu. Sikia niwaambie, yule Mungu aliyetenda kwa wale ndiyo Mungu bado tunamwabudu. Anaweza tenda kwako katika jina la Yesu. Na atende leo katika jina la Yesu. Atende leo katika jina la Yesu. Nasema afanye kwako kwa jina la Yesu. Afanye kwa familia yako kwa jina la Yesu. Acha wengine pia watembee na ushuhuda wako. Acha wengine pia watangaze Mungu wako, kwa sababu wameona kuna jambo amelitenda katika maisha yako. Sio Yakobo alilazimisha Waisraeli waombe Mungu wa Yakobo. Sio Isaka alilazimisha Mungu wa Israeli waombe Isaka. Sio Ibrahimu alilazimisha Waisraeli waombe Mungu wa Ibrahimu. Lakini kuna matendo wa Israeli waliona Mungu wa Ibrahimu akiyatenda kwake, waliona Mungu wa Isaka akiyatenda kwake, walishuhudia Mungu wa Yakobo akibadilisha maisha ya Yakobo, wakasema haina haja ya kuita Mungu wa mbinguni ili hali tunaye Mungu wa Yakobo hapa. Ninaomba kwa jina la Yesu, watu waanze kuita Mungu wako, waanze kuita Mungu wako, waanze kuita Mungu wako, yeye ambaye anasuluhisha mambo, yeye ambaye anatatua vita, yeye ambaye anatatua magumu. Waanze kuita Mungu wako katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Watu waanze kuita Mungu wako, watu waanze kuita Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Watu waanze kuita Mungu wako. Siku ingine nikauliza mzazi mwingine, nikamuuliza, why umepea mtoto jina langu kuliko kumpa jina la baba yake? Bwana Yesu asifiwe. Why? Umewahi kuuliza hivi? Saa hii kuna mtu anaweza peana jina lako kweli? Ni yule tu msichana wako mwenye ulizaa, sababu atakuita shosho, sababu wewe ni shosho ya huyu mtoto. But nje ya hiyo familia yako kuna mtu anaweza peana jina lako? Ni kwa sababu kuna viwango Mungu wako hajatembea na wewe. Kuna levels Mungu wako hajaati katika maisha yako. Sasa kuna kiwango inafika matendo ya Mungu katika maisha yako hadi mtu anaona nikiita mtoto jina la huyu mtu atakuwa amebarikiwa kwa jina tu. Kwa sababu gani? Ameona matendo yanayotendeka katika maisha yako, akasema hapana, kama Mungu anaweza tenda hivi, ninatamani neema hii iwe kwa jina la mtoto wangu katika jina la Yesu. Acha ifike kiwango watu wajitanishe na majina yako, watu wajitanishe na familia yako, watu wajitanishe na maisha yako katika jina la Yesu. Na inaweza tokea. Aradesa niwe msikie mwambie umeelewa.
So verse 13 anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Haleluya! Usiogope nani? Zakaria, maana dua yako imefanyaje? Kumbe Francis, ni kupitia maombi, sorry, ni kupitia madhabahu ambao maombi huwa inasikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kupitia madhabahu ambao maombi huwa inasikiwa. Sisemi ukiombea nyumbani maombi haitasikiwa, but kuna kind ya maombi ukiombea nyumbani hausikii chochote kabisa. Unasikia network hakuna, upenyo hakuna. Kind ya maombi hayo hayahitaji madhabahu ya nyumbani, yanahitaji madhabahu, yanahitaji upige hatua kwa madhabahu. That is why hata Hana hakuombea mtoto kwa bedroom, alimwombea mtoto wapi? Kwa madhabahu, na maombi yake yakafanyaje? Yakasikiwa. Wewe ambao umepiga hatua na ukakimbilia madhabahu haya, ombi lolote ulio nalo, wenda tayari umeliwasilisha ama bado iko katika moyo wako, ninakuombea kwa Bwana, maombi hayo yasikiwe katika jina la Yesu. Ombi kuhusu watoto wako lijibiwe leo. Ombi kuhusu ndoa yako lijibiwe leo. Ombi kuhusu kazi ya mikono yako lijibiwe leo. Ombi kuhusu your project ninatangaza leo, hilo ombi lijibiwe katika jina la Yesu. Yule Mungu aliyesikia maombi ya Zakaria akayajibu, ayasikie maombi yako na yajibiwe kwa jina la Yesu. Hilo ombi la uponyaji ninatangaza lijibiwe leo katika jina la Yesu, lijibiwe katika jina la Yesu. Nasema I prophesy to you, maombi yako yajibiwe. Nasema maombi yako yajibiwe. Narudia, maombi yako yajibiwe. Maombi yako yajibiwe. Maombi ambayo umeyaomba juu ya watoto wako yajibiwe. Maombi ambayo umeyaomba juu ya ndoa yako yajibiwe. Maombi ambayo umeyaomba juu ya ndoa yako yajibiwe. Nasema maombi juu ya kazi yako yajibiwe katika jina la Yesu, na uyaone matokeo ya maombi yako. Nasema uishi ndani ya matokeo ya maombi yako katika jina la Yesu. Sema haleluya. Akamwambia, maana dua yako imesikiwa. Uliza jirani yako, wewe unaombanga kwa Mungu ama wewe unataka watu wakuombee? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa Kaburengu, kuna mtu ambaye anakuja Kaburengu anakwambia kwamba alipewa sadaka kubwa ili aombee mtu fulani. So amekaa Kaburengu si kwa kutengeneza ushirika na Mungu, ni ili aombee yule mwenye alimupa sadaka kubwa. Sikia nikwambie, maombi kama hayo yatafanya kwa muda mchache. Utaendelea kuwa mtumwa wa sadaka kubwa kila wakati, kila wakati, kila wakati. Na Mungu hayo siyo maisha anataka watumishi wake tuishi. Anataka watumishi wake tuishi kwa maisha ya kwamba tunaweza ongea na yeye direct. Tunaweza ongea na yeye moja kwa moja. Si lazima tupitie kwa watumishi tuwape sadaka kubwa ili waongee kwa Mungu, wao ndio wanasikiwa na Mungu. Hata wewe Mungu anaweza kukusikia. Nasema hata wewe Mungu anaweza kukusikia katika jina la Yesu. So Mungu anamwambia kwamba sala lako imesikiwa na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yohana. Amen. That is why nawaambia wamama, usipeanange tu kijina kwa mtoto. Huyu Mungu mwenye alikupa mimba na baadaye akakupa uwezo wa kudeliver, hawezi shinda kukupa jina la mtoto. Hawezi shinda kukupa jina la mtoto. Wengine mnarudi kwa vitabu za majina, mnapekua, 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 mnapekua. Huyu mtoto kama ulimpata kwa kupekua kitabu, basi mtafutie jina. Lakini kama ulimupewa na Mungu, acha Mungu akupe jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akupe jina lake. Ilifika kwa Isaka mke wake akabeba ujauzito. Neno la Mungu linasema akaona kulingana na wamama, hii si ya kawaida. Akauliza wamama, wakakosa jibu la kumwambia. Wakamwambia labda ni maumbile tu, labda ni jinsi mtoto aliamua, ndio maana tumbo ni ndefu na watoto na mtoto anapiga piga. Si unasema eti anakupiga kwa mguu, eti anacheza cheza. Uliza jirani yako, na wewe waka alichezanga?
Ama alitulianga tu? Hmm? Kumbe wanachezanga. So na yeye pia watoto walicheza, lakini sisi wanaume hatusikiangi wao watoto wakicheza. Nyinyi ndio mnasikianga, sisi hatuna habari hata anachezea upande gani. Neno la Mungu linasema huyu mama akatoka katika comfort zone, akaandaa muda wake na Mungu, na mume wake pia akaandaa muda wake na Mungu. Walipokuwa wanaomba, ona kitu kilitokea, naye Mungu akamwambia ya kwamba huyu si watoto wa kawaida, sababu ndani ya tumbo lako kuna mataifa mangapi? Mawili. Kuna mataifa mawili. In other words, kuna watoto wangapi? Wawili. Hakuishia hapo tu, aliwapatia na majina. Sasa huyu wako ambao naita kukaa, amurushe hivi, amupeleke hivi, amupeleke hivi, amupeleke hivi, na baadaye amupe jina. Alitokana na hizi njia ama alitoka kwa Mungu? Nilisikia wa China eti kijiji kianguka parara, eti wanamuita parara. Eh? Sijui kama ni kweli, mimi niliambiwa, sio sijafika China. Eti besheni kianguka tunduru, wanamuita eti tunduru. Na wako unataka kumuita tunduru, eti kwa sababu amekuja kwa msimu ya mvua, huyu ni nani? Wafura. Eti kwa sababu amekuja kwa mavuno, huyu ni nani? Hebu nikuulize, alitokana na mavuno ama alitokana na Mungu? Alitokana na jua ama alitokana na Mungu? Salimia jirani yako, mwambie wachana. Saa hii tuna watu wanaitwa cha usiku, sijui cha mchana, sijui nini na nini. Ambia mwenzako Mungu akusaidie na kukomboe kwa jina la Yesu. Ndio mtumishi Bwana aliwapa jina la mtoto wao. That is, ninaomba katika jina la Yesu. Wale ambao uko na inua mkono juu. Inua mkono juu nikuombee. Unajua shida sasa ni ya hawa watu. Hawataki kujiexpose. Lakini hata usipojiexpose, yenyewe tu inakuexpose. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono juu niwaombee. Inua mkono juu niwaombee. Inua mkono juu niwaombee. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu watoto wanatoka kwako, ninaomba mbingu zimfungukie huyo mama, unene naye kuhusu mtoto wake, unene naye kuhusu mtoto wake katika jina la Yesu. Umupe jina linalofaa kulingana na destiny ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu, na iwe hivyo katika jina la Yesu. So hii mambo ya kuita mtoto sisi sijui ni gani ni gani, mnasemanga aje? Sitaki kuingia huko, lakini Mungu awasamee na awakomboe. Eh? Awasamee na awakomboe. Mungu Yesu afu. Unaona tukiita mzee mtoto kajina kazuri, Victorious, Neema, Tumaini, Amani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamtafutia, yaani ukiangalia jina la mtoto na umri wake haviendani. Yaani haviendani kabisa. Unasikia katoto kama miaka 2 wasiki. Yaani unaangalia jina la mtoto havipatani. Havipatani. Hmm? Unaangalia katoto kama miaka 4 kasichana eti Nanja. Mpaka unaangalia haviendani. Salimia jirani yako mwambie havipatani. Maatisha maisha ya mtoto na jina lake. Maatisha maisha ya mtoto na jina lake. Kwanza wale ambao hamjashika hizi vitu ndio sasa muombe Mungu akufunulie. Mungu awafunulie katika jina la Yesu. Imagine kanakuwa tu na miezi 2 unaitwa Baba Junior. Mama Junior. Imagine kwa miezi tu 2. Sababu kuna kitu Mungu alizungumza na wewe na unajiitanisha nacho. Nani aseme amen? Lakini jambo la tatu kuhusu madhabahu, naamini Mungu ya kwamba unanipata. Jambo la tatu kuhusu madhabahu, madhabahu ni mahali ambapo maagano inaanzishwa. Ni mahali ambapo tuseme maagano inaanzishwa ama inazaliwa na kuthibitishwa. Ni mahali ambapo inaanzishwa au inazaliwa na kuthibitishwa. Madhabahuni ni mahali ambapo maagano inaanzishiwa na kuthibitishwa au inazaliwa na kuthibitishwa. Ni wapi? Ni madhabahuni. That is why hata kama pasta anaweza kuwa na upako, hawezi kubariki mtoto wake kwa nyumba. Atamleta wapi? Madhabahuni.
Sababu madhabahuni ndipo maagano yanaanzishiwa, ndipo maagano yanatiliwa nguvu.